Sitokubali uteja tena kaka.
Simba
Kaka naongea mpaka jasho, nakwambia sitokubali tena uteja. Anipige mara saba. Wewe umesikia wapi? Tutakuwa tumesajili au tumesajiliwa?
hasira zao wanataka kuzihamishia kwenu.
Mimi ndo nasubiri kwa sababu mimi ndo nimeanza kutoka kabla ya wao. Wao wanakuwaje na hasira? Mimi mwenyewe comrade nimetoka. Mwenye michuano ile nimetoka. Na wasubiri wao sasa. Wenye kutikavu muda wote waanguke niwapokee pale bandarini.
Walipanga watie 10.
Kaka, muda utaongea. Nasema muda utaongea. Chukua maneno yangu, muda utaongea. Tarehe 1 hii hapa hii. Naisubiri. Kaka na timu, ndio maana sasa hivi naongea mpaka jasho na timu. Sawa, sasa hivi hata nikiongea mshabiki wa Simba akiongea unaonekana sio chawa. Kwa sababu timu sinaonesha, inajionyesha kaka.
Chama kazaliwa huko.
Unaambia Chama na miaka 17 za ndani nakupa hivi.
Chama na miaka
17. Wewe si umeona lakini ndugu yangu, mtu anachokifanya anaingia anatoka, anachezesha pale katikati. Tume Muhammad, tusubiri tarehe 1.
Oura anaupaka sana rangi.
Hiyo kupaka ni mmoja kati ya uchezaji wa mpira ndugu yangu. Sawa, yeye ndo mambo yake yale. Anaupaka lakini nini pasi zinafika kwa wachezaji. Tutake nini kaka? Maka sasa tukaenda kuisema Simba tunaona sasa hatuna hata akili. Sababu timu inatupa kile ambacho sisi tulikuwa tunalilia kama mashabiki. Unaelewa? Sisi tulikuwa mbele, sisi tulikuwa tunacheza dakika 10 dakika 20. Kaka timu nzima inaharibika. Wewe shahidi. Lakini leo hii unaona kabisa timu inaonyesha kitu gani ambacho kinahitaji. That is Simba kaka.
Mpira biliani linarejea.
Sio mpira biliani, mpira makolokocho kolokocho kolokocho huko. Tume Muhammad tarehe 1 hiyo. Unamkuta pale Aula. Libasegwe nje ya box. Libasegwe shaambia, Segwe piga nje ya box. Ndani ya box watasema hujui mpira.
Bwana, tuzo ya pili ya man of the match anabeba.
Ndio maana kwambaje yule anajua kitu gani kilichomleta Simba. Yule anajua kaka, yule anajua kaka. Hapo magoli yake kwanza ulipata nafasi ya kuyaona vizuri. Anafunga nje ya box. Nje ya box. Kaka, ni wachezaji wachache sana. Akitoka Ronaldo anakuja Libasegwe. Chukua hiyo za ndani kabisa. Akitoka Ronaldo Libasegwe.
Sio Lamine Yamal.
Mimi nimemsema Ronaldo the top in the top. Na mimi ambao tuachane nao, nitawaachia hao wenzetu wenye si Dube si kitu gani naachia hao.
Lakini bosi anauliza transformation kule.
Ehe.
Anasema imefikia wapi? Haoni mwisho ukifikiwa. Wewe unasemaje kama shabiki wa Simba?
Mimi najibu kama alivyojibu mwenyekiti wangu Mangungu. Aulize alioandika.
Kwani nyinyi wana Simba mnasemaje? Kwa sababu nyinyi ndio wenye timu.
Sisi tuna timu kweli hatukatai. Ila kama kiongozi wangu mimi ameshindwa kujibu, mimi nani mshabiki wa kawaida kabisa kaka? Ambaye unanijua wewe brother Global, uko juu bado. Mimi nani nijibu, nimjibu tajiri? Who I am?
Unaelewa lakini alichouliza.
Mimi naelewa na maana mimi mwenyewe nakujibu. Sawa, mimi nakujibu by fact kaka. Aliulizwa kiongozi wangu, mwenyekiti wangu ameshindwa kujibu. Mimi nani nijibu?
Lakini si sahihi kwenye mitandao ya kijamii.
Of course si sahihi, lakini kila mtu ana matashi yake kwenye swala zima la utumiaji wa simu yake. Kwa hiyo tajiri alichokifanya, tajiri akosei, yeye ameamua kuandika zake.
Nataka kusema tajiri alikosea.
Yeye kaamua tu.
Alikosea tajiri.
Yeye kaamua tajiri.
Tajiri alikosea?
Tajiri akosei. Tajiri akosei kaka. Tajiri akosei. Usitake kunigombanisha, tajiri akosei.
Bwana, kuna shabiki Yanga anasema Simba wao wanakuwa wazuri mpaka wakutane na Yanga.
Sawa.
Yaani hapo ndo lawama zinaanza tena.
Ndio maana nikasemaje? Nadhani hujanielewa vizuri. Usajili wa sisi unakuja kukamilika tarehe 1. Ndo unakamilika kwamba sisi tumesajili au tumesajiliwa. Kwa sababu muda huo hiyo ni kipimo, kwa sababu na mtu ambaye nikashindana naye kanifunga mara ngapi, najieleza historia, najieleza kachukua makombe mara ngapi.
Kipimo chetu.
Si unaelewa? Kwa hiyo hapo siwezi kuleta maneno mengi. Najua ana timu nzuri, lakini tarehe hii kaka, chukua leo tarehe hii ndio ambao tutakuja kumaliza mzizi, kwa sababu mimi sitokubali tena uteja wa aina yoyote ile.